Msiba. Wakati ambapo mtu amepatwa na msiba, ninaonanga mara mingi watu wanakuja kwako, wengine watakuambia nitakushika mkono, wengine watakuambia nitakuwa pamoja nawe, wengine wanakuambia katika hii safari tutatembea pamoja hadi mwisho.
Kweli. Mm.
Wapendwa, wakati ambapo yale mazishi yanamalizika, kutoka wakati huo unaanza kufahamu wale marafiki walioniambia kwamba tutatembea pamoja ndio wanakuwa nambari moja kuelekea nyumbani.
Mm. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu si kama mwanadamu.
Yes.
Akiwa katika upande wetu si kama vile mwanadamu alivyo upande wetu.
Yes.
Wanadamu watakuwa tutakuwa pamoja na wakati mwingine watakuacha, lakini Mungu akisema tuko pamoja hataweza kukuacha kamwe.
Mm. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kifungu tulichosoma tumesomewa juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jefta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu Jefta tunaambiwa ya kwamba mama yake alimzaa wakati ambapo hakuwa na yule baba wake, ama alizaliwa katika hali ya nje ya ndoa.
Mm.
Huyu mama yake alikuwa prostitute ama kahaba, na akampata huyu Jefta. Na katika ile hali ya kuendelea na kuleana, tunaambiwa ya kwamba mama yake aliweza kuzaa vijana wengine.
Mm. Mm.
Na wakati ambapo hao vijana walipokuwa na kujua ya kwamba kumbe huyu alikuwa brother wetu real, si Mgileadi kama sisi, si wa baba huyu tuliye naye, tunaambiwa ya kwamba waliweza kumfukuza na akaenda katika nchi ya Tobu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika kule kuenda kwake alienda, kumbuka ya kwamba ametoka mahali ambapo kuna watu wake, ametoka mahali ambapo kuna mama yake, ametoka mahali ambapo kuna ndugu zake, na ameenda mahali ambapo hata hajui ni wapi.
Kweli. Yes. Mm.
Hata sisi binadamu hufikia katika maisha ya hali hiyo.
Mm.
Si lazima ufukuzwe kwenu, lakini life unayoishi unapata kwamba si ile ambapo ulizaliwa na mama yako, si vile mama yako alitamania, si vile ambavyo pia wewe mwenyewe ulitamania.
Kweli. Mm.
Bwana Yesu aturumie sana.
Mm. Amen.
Na kwa sababu alikuwa mwana wa prostitute ama mtoto wa kahaba, au vijana wakasema ya kwamba sisi na wewe hatufanani, kwa hivyo tunauliza ukaweza kuondoka mahali hapa na ukaelekea kokote utakakoelekea.
Mm-hmm. Mm.
Kumbuka ya kwamba ameacha mahali pale, angepewa mashamba mahali pale, lakini ameweza kuyaacha.
Mm.
Ndiposa tukaweza kujidhihirisha kwamba Mungu yuko katika upande wetu. Biblia inatuambia kwamba anatumia ambavyo havitarajiwi. Bwana Yesu asifiwe. He uses the unexpected.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Jefta mtoto wa prostitute ndiye huyu tunayemwona siku ya leo. Na katika Biblia kunao waliotumika katika hiyo hali ambao hawakutarajiwa, lakini waliweza kuonekana.
Mm. Yes.
Watu hawakuwadhania, lakini Mungu akawatumia. Watu hawakuwachagua, lakini Mungu akawachagua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Mfano mmoja ni Daudi. Daudi alikuwa mwana wa Yese na ambaye alikuwa pia ni kitinda mimba.
Kweli.
Na kwa sababu Mungu alikuwa amemchagua huyu Daudi, akatuma Samueli aende kwa Jese, ndiposa akamchague Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa ya kwamba Daudi alipoenda mahali kule, alipata wana wote wa Yese.
Amen. Mm-hmm. Yes.
Alipata watu waliokuwa wakubwa, alipata watu waliokuwa warefu, alipata watu ambao walijiunga vizuri katika kimwili, alipata watu ambao pengine walikuwa na masomo mingi kuliko Daudi.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Lakini kumbuka ya kwamba Biblia inatuambia kwamba kila alipomuona mmoja, Roho Mtakatifu alisema ya kwamba si huyo.
Mm. Kweli.
Akaona Eliabu akasema si huyo.
Yes.
Akaona Shama akasema si huyo.
Yes.
Hadi ikafikia wakati ambapo wote waliisha.
Uh-huh.
Akauliza, na kweli kuna mwingine?
No.
Kunaweza kuwa na mwingine yuko mahali? Kwa maana Roho Mtakatifu hajasema hivi.
Yes. Mm.
Akamwambia ndio, kuna kakijana kadogo hivi, kakijana ketu kadogo, kako huko kanalisha, kako huko mwituni na kondoo kanalisha.
Mm. Mm. Mm-hmm. Uh-huh.
Samueli akasema, endeni mumulete na huyu Daudi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Daudi akakuja.
Mm.
Wakati tu ambapo aliweza kufika mahali pale, tazama yale mafuta Samueli aliyobeba yakaweza kukubali.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine watu wanaweza dhania kwamba wale ambao wanadhani ndio, lakini sio wao Mungu amechagua.
Yes. Mm.
Unaweza kuwa unajidharau kwa ajili ya mambo Kuuawa.
Yes.
Lakini kwa njia zake Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa aliweza kuwa katika upande wa Musa kutoka kuzaliwa, tunaona ya kwamba alitumika kufichwa katika mto, na katika kufichwa huko amejikuta katika nyumba ya mfalme.
Aha. Yes. Mm. Amen.
Watoto ambao walikuwa wanakataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Na Musa akachaguliwa na Mungu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye na akamtumia, na tunaona ya kwamba Musa akatumika katika kuwatoa wana wa Israeli kutoka kule Misri hadi nchi ya Kanaani.
Mm-hmm. Yes. Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wenzetu, tusijidharau wakati ambapo tunapitia mambo magumu.
Mm. Mm.
Huenda life yako iko kama ya Jefta, wamekukataa, wamekuambia tembea Nairobi ukatafute kazi na huko, hata shamba ambayo uliwachia huenda kuwa walichukua, lakini kunaye Mungu.
Mm. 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 Amen.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 9 mstari wa 21 na 22. Matendo ya Mitume kifungu cha 9 21 na 22.
Watu wote waliomsikia Sauli walishangaa na kuuliza, huyu si yule mtu aliyesababisha maangamizi makuu huko Yerusalemu miongoni mwa watu waliolitaja jina hili? Naye si amekuja hapa kwa kusudi la kuwakamata na kuwapeleka wakiwa wafungwa mbele ya viongozi wa makuhani? Sauli akazidi kuwa hodari na kuwashangaza Wayahudi walioishi Dameski kwa kuthibitisha kuwa Yesu ndiye Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Sauli ambaye alitumika kuwanyanyasa watu wa Mungu, kuwaua kanisa la Mungu, kuwatesa watu ambao walisimama na neno lake Mwenyezi Mungu.
Kweli. Yes. Mm.
Lakini kumbuka, siku moja akapatana na Mungu, na katika kupatana na yule Mungu akaweza kubadilishwa.
Mm. Kweli. Amen.
Sauli ambaye hakudhaniwa kama angesimama na neno lake Mwenyezi Mungu, tunaona ya kwamba watu waliweza kufahamu jinsi ambavyo Sauli ameweza kubadilishwa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata watu wakaanza kuuliza, na huyu si yule aliyekuwa ananyanyasa watu, na huyu si yule aliyekuwa anaua watu, na huyu si yule alikuwa anatufahamia.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Imekuwaje siku hii analihubiri neno lake Mwenyezi Mungu?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu likahubiriwa naye na Sauli. Na katika kuhubiriwa huko tukaona ya kwamba pia kanisa liliweza kukua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akatumia vilivyo vidhaifu ili vikaleta utukufu wake.
Amen. Yes. Amen.
Mungu anaweza akatumia vitu ambavyo hatuoni vikaweza kuleta utukufu wake.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Jefta ambaye katika hapo baadaye tutamuona jinsi ambavyo alivyotumika katika hii nyumba ya Gileadi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza kifungu cha kwanza na mstari wa 27.
Wakorintho wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa 27. Lakini Mungu alivichagua vitu vipumbavu vya ulimwengu ili awaaibishe wenye hekima. Mungu alivichagua vitu dhaifu vya ulimwengu ili awaaibishe wenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda katika maisha yako huko katika hiyo hali unajiona wewe ni mdhaifu, unajiona wewe huwezi, unaangalia familia yenu unasema magonjwa yamekuwa katika familia yetu, tutafanya nini ili vikaweze kuishi?
Mm. Kweli. Mm. Kweli. Mm.
Kumbuka ya kwamba Mungu yuko katika upande wako. Hii ni njia moja ya kuleta ushuhuda katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Pia kama Wakristo, ndiposa Mungu akazidi kuwa katika upande wetu, lazima tuwe watu ambao ni wavumilivu na wenye kumwamini Mungu.
Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo tumekuwa katika hali ambayo si ya kuvumilia.
Mm.
Tumekuwa katika hali ambayo si ya kumngoja Bwana Yesu Kristo. Tumekuwa katika ile hali ambayo hatuna matumaini mbele zake Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yesu anasema ya kwamba ndiposa akazidi kuwa katika upande wako, ukaweze kuvumilia na ukaweze kumtumainia ama kumwamini huyu Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Kweli.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza tunaona ya kwamba Hana alikaa katika hali ya kumwamini Mungu.
Yes.
Hana alikaa katika hali ya kuvumilia.
Mm.
Licha ya kuchekelewa aliweza kuvumilia.
Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi katika siku hizi tukihisi
Amen. Mm.
Maisha.
Mm.
Tumekuwa katika hiyo hali, lakini kwa sababu Mungu yuko katika upande wetu, lazima tukue watu ambao ni wa kuvumilia, wanaomwamini huyu Bwana Yesu Kristo.
Mm. Mm. Yes. Amen.
Tazama, huyu ni Jefta, mtu ambaye amefukuzwa katika mahali ambapo kuna wazazi wake na ameenda mahali ambapo hakuna watu wake.
Mm.
Katika mahali kule alivumilia.
Mm.
Jefta hakunungunika. Na ningependa kukumbuka ya kwamba huyu Jefta amefukuzwa akiwa mtu mzima kama sisi.
Yes. Mm.
Kama ni miguu ako nayo, hakunyanyaswa kwa sababu ni kilema.
Mm. Mm.
Kama ni macho ako nayo, hakunyanyaswa kwa sababu hana macho.
Mm. Mm.
Kama ni afya alikuwa nayo, hakunyanyaswa kwa sababu hakuwa na afya.
Mm. Kweli.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
So tusijione kwa exception ya wale ambao, ama usione ya kwamba maybe huyu alifukuzwa kwa sababu alikuwa na udhaifu fulani. Ni kwa sababu ya mama yake. Huenda watu wako kwenu ndio wamefanya upitie magumu ambayo umeyapitia. Huenda watoto wako ndio wanafanya upitie yale ambayo unapitia. Huenda kwa sababu bibi yako amesoma, masomo yake inakufanya uchukiwe hata pale nyumbani.
Mm.
Kumbuka ya kwamba tuwe watu ambao ni wavumilivu na ambao wanamwamini huyu Bwana Yesu Kristo. Na tukiangalia Hana akaomba, na akaomba akaweza akapata kupewa mtoto.
Amen. Mm-hmm. Yes.
Na si mtoto tu, mtoto wa kiume.
Mm.
Na katika ile hali ya kuvumilia tunaona Hana amepata mtoto wa kiume.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tukikaa katika Mungu lazima tutaona mazuri yake.
Yes. Amen.
Lazima Mungu ataweza kuwa katika upande wetu.
Yes.
Hata mambo ya dunia atakapokuja hatutaweza kuogopa kwa sababu yuko katika upande wetu.
Mm. Amen. Kweli.
Zaburi 145 mstari wa 18. Zaburi 145 mstari wa 18.
Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana yuko karibu na wale ambao wanamuita na ambao wanamuita kwa uaminifu, ambao wanavumilia katika majaribu wakimuita huyu Mungu, ambao hawaogopi vitisho vya dunia, ambao hawaogopi sauti za maadui, ambao wanavumilia.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Amen.
Wapendwa, tukivumilia hakika tutatembea na huyu Mungu, atakuwa pamoja nasi.
Amen.
Hata watapotuambia kwamba sisi hatuwafahamu, Mungu anatufahamu na yuko pamoja nasi.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Kuna mtumishi wa Mungu mwingine alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu ni mtu aliyekuwa amebarikiwa naye Mwenyezi Mungu sana. Kama ni mali Ayubu alikuwa nayo, kama ni mali ya mashambani watoto pia alikuwa nao, na vitu vyote vya dunia hii Ayubu alikuwa navyo.
Kweli. Mm.
Lakini tazama, Ayubu amefikia mahali ambapo amepitia magumu, magonjwa ambayo hayaponi.
Mm.
Amekuwa katika ile hali ya kuwa hakuna hata anayetaka kumuona.
Mm.
Lakini kwa ajili ya uvumilivu wake tunaambiwa ya kwamba vyovyote vya Ayubu vilivyopotea Mungu aliweza kumrejeshea tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kumwamini huyu Bwana Yesu Kristo na kuvumilia katika maisha, ati kunayo mambo mazuri, kwa maana Mungu yuko katika upande wetu.
Amen.
Huenda katika maisha yako umelegeza imani yako.
Mm.
Huenda katika maisha yako unaangalia mambo unauliza, na kweli Mungu aliyenitendea jana atanitendea na leo, na kweli Mungu aliyemfanyia baba yangu hivi, na mimi kweli ataweza kunifikia.
Mm. Yes.
Inatubidi tu tukaweze kuwa na uvumilivu, tukaishi watu ambao wanajua kwamba Mungu ambaye ninamwabudu yuko pamoja nami.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Huenda umekuwa mtu ambaye ni wa wasiwasi. Leo uko kwa Mungu, lakini kesho uko mahali pengine kwa sababu ya kukosa kuvumilia.
Mm.
Mpendo, na kuhimiza katika siku ya leo, mvumilie huyu Mwenyezi Mungu. Vumilia mambo unayopitia katika huduma yake Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm.
Vumilia mambo unayopitia katika familia yenu, kwa maana kunaye Mungu ambaye ataenda kukuonekania.
Yes. Mm. Amen.
Tusitishwe na mambo ya dunia hii. Kwa pengine unaangalia unaona ya kwamba kwa huyu Mungu nimeabudu siku mingi, kwa huyu Mungu nimeabudu miaka mingi, hebu na leo nikaweza kujaribu kwa mchawi, hebu na leo nikaweza kutafuta nabii fulani.
Mm-hmm.
Vumilia kwake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa Mungu vitu vyote utavipata.
Amen.
Kwa Mungu ataweza kukupigania.
Yes.
Kwa Mungu ataweza kukupa ushindi. Kwa Mungu ataweza kukupa chochote ambacho unahitaji Yako.
Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Wakristo tumekuwa katika ile hali ya kumngoja Yesu, ama tumekuwa katika ile hali ya kusema kwamba kunaye Mungu ambaye yuko katika upande wetu. Mungu anapokuwa katika upande wetu, lazima tutakuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tuko pale sasa kwa Jeftha. Tunaona Jeftha ambaye alifukuzwa na wale watu wake, ambaye alienda katika mahali ambapo hakujua, ambaye alihamia katika nchi zingine kwa sababu ya masauti za ndugu zake, kwa sababu za masauti za watu wake, ati imefikia kuna vita.
Kweli.
Kunavyo vita kati ya Amoni, ya wana wa Amoni, na pia kunavyo vita katika upande mwingine wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka sasa, huu ndio wakati ambapo wale waliomfukuza Jeftha wanamwambia ya kwamba Jeftha, kuja tukaweze kupigana, kuja Jeftha ukaweze kutusaidia.
Aha. Yes. Aha.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Kuna ushindi mbele zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na Jeftha alipo wale wana wa Amoni ama wale vijana ambao walizaliwa pamoja na wazee wakasema ya kwamba kwa sababu kuna hizi vita, hebu na twendeni kule Tobu tukamwangalia yule mtu ambaye anaitwa Jeftha.
Aha.
Kumbuka ya kwamba Jeftha kutoka kuzaliwa kwake alikuwa mtu ambaye alijua vita, alikuwa mtu ambaye kwa vita alikuwa mtu ambaye ni mzuri sana. Na wakasema ya kwamba hebu na twendeni huko Tobu tukaone kama Jeftha atakubali.
Yes.
Na wale wazee wakaenda pamoja na wale watu waliomfukuza, wakafika katika nchi ya Tobu, kamwambia ya kwamba kunavyo vita kati yetu na wana wa Israeli kati yetu na Israeli, tunaomba ukaweze kutupigania.
Kweli.
Jeftha amekuwa katika ile hali ya mshangao, na akawauliza maswali, akawauliza na ya kwamba na nyinyi si ninyi mlionifukuza, na nyinyi sio watu ambao mlinitoa kwetu, na nyinyi sio watu ambao mliniambia niende kabisa.
Aha. Aha.
Mbona mnakuja kwangu wakati ambapo mko na shida? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, ningependa niwaambie kwamba kwake Mwenyezi Mungu kuna ushindi.
Amen.
Jeftha kwa sababu alijua yeye ni mchaguliwa wake Mwenyezi Mungu, hakuweza kukataa.
Yes.
Na akawaambia na twendeni. Na ombi ambalo aliweza kuomba ni ya kwamba na nitakaposhinda mtaweza kunifanyia nini? Akaambiwa kwamba ufalme na utakuwa wake. Na tunaona ya kwamba Jeftha aliweza kuenda, na katika mstari wa 29 ukatuambia ya kwamba mstari wa 29 ukasema hivi, wa 32 na 33, hii ya mwisho ikasema, basi Yeftha akavuka akawaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mikononi mwake, akawapiga kutoka Aroeri hata kumfikia Minithi, miji 20 mpaka Abelkeramimu, akawapiga kwa michujo makuu mno.
Yes. Yes. Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba akapiga miji 20 kwa sababu ni Mungu ambaye amechaguliwa na Mungu ili atumike kuokoa watu waliokuwa mahali fulani, ili kudhihirisha ya kwamba kunaye Mungu ambaye yuko na wale ambao wameachiliwa, kunaye Mungu ambaye yuko na wale watarajiwi, kunaye Mungu ambaye yuko na wale ambao hatukuweza kuwafahamu.
Yes. Yes. Amen. Aha. Kweli.
Na Jeftha akaenda akapigana vita, na vita Jeftha akaibuka kuwa mshindi.
Amen.
Tunaona ya kwamba katika maandiko hapo ukiendelea mbele, Jeftha akapewa uongozi na akaongoza kwa miaka 6.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika ile nchi aliyofukuzwa, alirudi kama kiongozi, amerudi kama mshindi na kuongoza pia wale ambao waliweza kumfukuza.
Kweli. Yes. Aha.
Daudi alipoenda na kupigana na Goliathi, kumbuka Daudi ameenda na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Daudi ameenda na jina lake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Daudi hakushindwa na vita. Daudi hakuanguka katika vita, kwa maana alitoka Mungu akiwa upande wake.
Amen.
Wakati mwingine maybe tunapigana vita vya kiroho, Hata fulani hawezi niambia kitu, kwetu kuna mali sana kuliko kwao.
Mm. Mm.
Kumbuka ya kwamba siri si kuwa na mali, siri si kukaa katika maisha ya starehe, siri ni kukaa karibu na Mungu.
Mm.
Amen.
Amen.
Siri ni Mungu kuwa katika upande wako.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huenda huko katika hali ya magonjwa kwa miaka mingi, umekuwa mtu ambao unauliza, miaka ambayo imepita nimekuwa tu nikiambiwa niko na kansa.
Mm.
Miaka ambayo nimepita nimekuwa mtu wa high blood pressure. Pressure kwetu imekuwa mingi.
Mm.
Pia wengine wanaumizwa na magonjwa ambao hata wakienda hospitali hayatambulikani.
Mm.
Kumbuka Mungu akiwa upande wako, magonjwa haya yanaweza yakapona.
Oh, yes.
Mungu akiwa upande wako, hata hiyo blood pressure inaweza ikapona.
Amen. Yes.
Mungu akiwa upande wako, hata katika kila jambo utaibuka kuwa mshindi.
Amen. Mm-hmm. Amen.
Huenda katika familia zetu mama na baba wasikizani, watoto wako hapo tu wanauliza, na kwani nilizaliwa katika familia inayofanana aje? Na huyu mwanamke anauliza kwamba kwani nikichagua wanaume huyu nilichaguliliwa na nani?
Mm.
Kumbuka ya kwamba tukue watu ambao ni wavumilivu, watu ambao wanajua kwamba kuna ushindi katika mambo yote, Mungu akiwa upande wetu.
Mm.
Katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 13.
Wafilipi 4 mlango wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi umekuwa katika hali gani, ati Mungu amekupa uwezo wa kuweza mambo yote katika yeye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekupa uwezo wa kupitia mambo mazito na kuweza kuibuka kuwa mshindi.
Mm.
Kama tutaweza kumkubali akaweza kuwa upande wetu, kama tutaweza kumkubali akatutumia jinsi ambavyo anataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unaangalia maisha yako unaona ya kwamba kweli mimi ni kama huyo Jefta. Watu kwetu waliniambia kwamba ile shamba iko hapo kwetu hata siwezi pata kipande. Hata wazazi wangu waliniambia nisirudi katika ile boma yetu. Hata ndugu zangu wananiambia kwamba mimi si mmoja wao. Ati mtumainie Bwana Yesu Kristo na utaweza kuibuka kuwa mshindi.
Mm. Amen. Yes.
Huenda umepitia changamoto za rejection. Ukiangalia kila upande hakuna anayekukubali.
Mm.
Ukienda karibu na marafiki zako wote wanaondoka wakicheka.
Mm. Kweli.
Ukienda karibu na ndugu ambao mmezaliwa pamoja, kila mmoja anajipa shughuli.
Mm. Yes.
Mama, ukienda kwa chama cha wamama ama mahali kwingine huko nje, wote wanaondoka wanaenda.
Mm.
Kumbuka ya kwamba kupitia yeyote ati kuna ushindi. Kunaye Mungu ambaye yuko katika upande wetu, ambaye tukimkubali kama Jefta.
Yes. Mm.
Jefta ameishi huko miaka mingi, ameishi mahali ambako alienda katika hali ya kutojua kwa miaka mingi.
Mm. Kweli.
Tazama, amerudi akiwa mtu mwenye nguvu, amerudi akiwa mtu ambaye amebarikiwa, amerudi akiwa mtu ambaye amepewa respect hata katika kijiji.
Amen. Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, kunaye Mungu ambaye yuko katika upande wetu.
Mm.
Kunaye Mungu tunapomuita anakimbia katika upande wetu, tunapomulilia anatusikia, tunapomtazama anatuona.
Kweli. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wakati mwingine kama wanadamu ama kama wale wakulima, kuna zile mbegu ambao wanapoenda kuchagua unapata hii ni ya kupanda, hii ni ya kupika na hii ni ya kurusha kule shambani.
Mm.
Hizo mbegu zinazorushwa shambani, kumbuka kuna wakati mvua ambapo inanyesha, zile mbegu zinaanza kumea tena, na kama zilikuwa za kunde, unaanza kukula kunde pale.
Mm. Kweli. Mm. Yes.
Ni zile mbegu ambazo ziliweza kuwa zimerushwa.
Mm.
Na kama zilikuwa za maharagwe, hiyo maharagwe inakuwa maharagwe ya kwanza kuanza kuchuna zikiwa zimeiva. Na kama ilikuwa mahindi, kumbuka ile mahindi ndiyo itakapomea na kuendelea vizuri, hiyo mahindi ndiyo utakayokata ya kwanza.
Kweli. Mm. Kweli.
Maisha ya Jefta yaliweza kuwa hivyo.
Mm.
Jefta ambaye hawakuweza kumfahamu, imefikia mahali wameenda kumwokota mahali ambapo waliweza kumtupa.
Yes. Mm. Kweli.
Wapendwa, huenda umekuwa katika ile hali unaona ya kwamba na kweli mahali ambapo
Mm.
Wako.
Kweli.
Mungu anatumia ambao unasema hao ndio maadui zangu, wakaweza kuwa karibu na wewe ili ukaweze kuwasaidia.
Mm. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jefta, ukiangalia katika hali ya kiroho utaona jinsi ambavyo Mungu hutumia watu wake vitu ambavyo ni vidhaifu ili kuonyesha nguvu zake Mwenyezi Mungu.
Mm. Amen.
Mungu ambavyo hutumia vitu ambavyo watu hawakutarajia ili kuonyesha nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hata wapendwa, niwaambie ya kwamba katika siku ya leo Mungu ataweza kuonyesha nguvu zake kupitia wewe unaokuhisi ya kwamba magonjwa yamekuwa ndiyo mambo ya kila siku.
Amen. Mm. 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 Mm.
Ninaambia Mungu, niondolee magonjwa haya. Mungu, mtoto wangu amengojeka siku mingi. Mungu ataweza kwenda kusikia sala zako.
Amen.
Umekuwa katika ile hali unauliza, na kwani watoto wangu ndio wanaosoma wakirudi tu, wanaenda shuleni, kufika shuleni wanarudi kwa sababu ya kukosa karo.
Mm. Mm. Mm.
Kuwa na matumaini ya kwamba Mungu ataenda kukubadilishia hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika ile hali unasema kwamba nimekuwa nikingoja Mungu anibariki na watoto kwa miaka nenda miaka rudi, hadi wa leo sitaweza kupata mtoto.
Amen. Mm. Mm.
Mungu anasema yuko katika upande wako. Hata kama utasema utamwacha, bado Mungu hatakuacha.
Amen. Yes. Amen.
Wakati mwingine tunaenda katika njia ambazo hazifai, tukidhania kwamba huyu Mungu tumejitenga naye, lakini kumbuka ya kwamba anatembea nawe tu, jinsi ambavyo unavyoenda anatembea nawe tu, hata wakati ambapo umemkataa, ako hapo tu kando yako, akiangalia upigwe vita kuja kutetee, akiangalia upitie magumu kuja kuepushe, kwa sababu ni Mungu mwenye rehema.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yes. Aha. Aha. Yes. Mm. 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 Amen.
Tazama, huyu ni Paulo. Paulo ambaye tumesoma, Paulo ambaye aliweza kunyanyasa kanisa lake Mwenyezi Mungu.
Mm.
Si kwamba Mungu alikuwa amemwacha, Mungu aliweza kutembea pamoja naye, lakini kupitia kwa Paulo alitaka akaweza kujidhihirisha ya kwamba mimi ni Mungu ninayeweza, Mungu ninayebadilisha, Mungu ninayepea watu nguvu ya kushindana katika vita.
Mm. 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 Amen. Aha.
Na kwa hayo yote tunaona kwamba aliweza kutumika na Mungu kulieneza injili yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Aliweza kutumika na Mungu kufanya mambo ambayo ni mazuri katika kanisa lake Mwenyezi Mungu, na injili ya Mungu ikaweza kusonga mbele. Tunapokuwa katika ile hali ya kumwalika mwalimu kuja kuomba pamoja nasi, huenda katika maisha yako unasema ya kwamba mimi nimekuwa mtu wa kuomba miaka mingi, mimi nimekuwa mtu ambaye nimekosa tumaini katika maisha yangu, nimeangalia watoto wangu kila siku ni magonjwa, miezi haipiti bila kwenda hospitalini.
Uh-huh.
Mzee wangu hata nyumbani sipati amani, nikifika tu nyumbani ananiambia niende nikalale nje. Kiti cha rehema ki wazi kwa ajili yako. Kumbuka atakapoomba pamoja nawe siku ya leo, Mungu ataweza kukubadilishia, Mungu ataweza kukushika mkono, Mungu utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako, kwa maana unamwabudu Mungu aliye wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati wako ukaweza kusongea mbele zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haijalishi umeteseka kwa muda mgani, haijalishi ni mambo magani yanakusumbua, kuja unene na Mungu wako katika mahali hapa siku ya leo, na hakika ataweza kukupa ushindi. Hatutamwabudu bure, kwa maana amesema hatatuacha kama watoto yatima, hatatuacha katika mateso yetu, hatatuacha katika shida zetu, hatatuacha katika dhiki zetu, hatatuacha katika mahali ya machozi tena.
Mm.
Ataenda kutupanguza machozi.
Amen.
Kama Jefta aliweza kupanguza machozi, wewe ni nani mbele zake Mwenyezi Mungu? Ataweza kukusikia na kukupanguza machozi, na Mungu ataweza kukupa nguvu na ataweza kukushika mkono hadi kuendelea mbele. Yesu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ujumbe wa kututia nguvu mchana wa leo.
Mm.
Na labda katika maisha yako wewe umekaa kama Jefta, huenda watu wamekutenga, watu wameona haufai, hata kule kazini wamekutenga, hata kule nyumbani wamekutenga.
Mm. Kweli. Mm. Mm. Mm.
Huenda wewe ni mama mjane na wamekutenga, hata wamekunyang'anya shamba.
Mm. Mm.
Mchana wa leo tumehimizwa ya kwamba baada ya Jefta kutengwa, tunaona Mungu akimtumia, na tunaona katika Vita ambazo alienda kupigana, tunaona Mungu akimpa ushindi.
Yes. Mm. Amen. Yes. Mm-hmm. Amen.
Sijui huko katika hali gani, sijui katika maisha yako ni hali gani ulio ndani ambapo unasema ninatamani Mungu uzidi kuwa upande wangu.
Aha. Kweli. Mm. Mm. Yes.
Kiti cha rehema kiwazi.
Mm-hmm.
Tunataka tuimbe wimbo unaosema kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa.
Ah. Mm.
It is so sweet to trust in Jesus. When you trust in Jesus, all your problems will be nothing to him.
Amen.
When you allow Jesus to be on your side, hakuna jambo litakalo kushinda.
Yes. Mm.
Ningekuwa wewe, ningekuwa nimekimbia.
Mm.
Nije niwaambie Mungu, mambo haya yamenisumbua, mambo haya yamenikwaza, mambo haya yamenifanya watu wakanitenga.
Yes. Kweli. Mm.
Changamoto ambazo ninazipitia maishani zimefanya watu waniache, watu waende mbali nami. Wenda wewe ni kama Jefta, wenda unajiangalia na unajifananisha na Jefta. Ni nafasi ya kuomba, tumwambie Bwana njoo. Maandiko yanasema Mungu akiwa upande